Siasa nchini Tanzania ina majina mengi yaliyoacha alama, makubwa kwa madogo, vijana na wakongwe, yanayohitaji kutambulishwa na yanayojitambulisha yenyewe. Juma Duni Haji au Babu Duni almaarufu Mjelajela kama alivyozoeleka, ni jina linalojiuza lenyewe kutokana na mchango wake kwenye utumishi wa umma, kupigania misingi ya demokrasia na haki za binadamu. Juma Duni Haji amezaliwa katika kijiji cha Kibeni kilichopo kaskazini Unguja na kupata elimu yake katika skuli ya msingi Mkwajuni, skuli ya sekondari Gamal Abdel Nasser, skuli ya sekondari ya Betras, skuli ya sekondari ya juu ya Lumumba College na chuo kikuu cha Dar es Salaam alikohitimu shahada ya sayansi katika elimu. Baada ya kuhitimu masomo yake, Babu Duni alifanya kazi kwenye taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hadi kufikia nafasi za katibu mkuu, Wizara ya Mipango na Wizara ya Viwanda na Biashara. Aliwahi pia kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ya Zanzibar. Mapenzi yake kwa Zanzibar yalimfanya kupata misukosuko mingi sana kazini, ikiwemo kushushwa cheo na kufukuzwa kazi akiwa katika likizo bila ya malipo Chuo Kikuu cha Manchester. Tuhuma za watawala zilikuwa kwamba Babu Duni anamuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad. Siasa za vyama vingi zikitimiza miongo mitatu sasa, Babu Duni ameonyesha uwezo mkubwa kushika nafasi mbalimbali kwenye vyama vya CUF, Chadema na ACT Wazalendo, ikiwemo kuwa mkurugenzi wa fedha, naibu katibu mkuu, makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa taifa, naibu kiongozi wa chama na mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safari ya kisiasa ya Babu Duni haikuwa nyepesi. Kwenye safari hiyo, Babu Duni amedhihirisha moyo wake wa kijasiri na kujitolea kwa ajili ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ikiwemo kukamatwa mara mbili kwa kesi za uhaini na mauaji. Baba na mama yake walifariki akiwa ndani kwa ajili ya kesi hizo. ACT Wazalendo itaendelea kumkumbuka, kumuenzi na kumzawadia Babu Duni kwa kazi yake kubwa katika ujenzi wa chama na taifa kwa ujumla.
Pili, kwamba mabadiliko ya siasa yamewezesha kufanya mikutano hadhara na chama chetu kikasimama kidete kujadili siasa ya aina gani, tukakubali tuwe na siasa ya maridhiano.
Maisha ya Babu Duni ni darasa maridhawa kwa vijana wa leo kuwa harakati za ukombozi wa jamii yetu zinahitaji kujitolea, uvumilivu na uzalendo. Je, wewe unamkumbuka kwa lipi Babu Duni?
Babu alikuwa ana kawaida Babu ya kwamba yeye pamoja na kwamba alikuwa waziri, lakini nadhani alikuwa anafahamu hili la kwamba ili mambo yako yaende, ili shughuli zako ziende, ni lazima katika kazi uweke na urafiki. Katika jambo ambalo kwa hakika Mungu kampa kipaji kikubwa ni hili la kwamba kazi ambayo anakuwa anaifanya basi akiweka na urafiki.
Ninamuona Babu Duni kama baba kwa sababu nimekuwa karibu naye, nimekuwa nikimuuliza maswali, amekuwa akinieleza na kunipa ushauri. Lakini pili, ninamuona kama kiongozi mwenye upeo mkubwa sana, kiongozi ambaye ameingia kwenye harakati za mageuzi na hakuyumba mpaka leo, akiamini kwamba lengo tutalifikia na ni lazima awe sehemu ya hilo lengo.
Babu Duni pia ni mtu wa kujishusha sana. Ni miongoni mwa watu wachache ambao kwa nafasi alizoshikilia ungetegemea labda angekuwa mtu wa kujikweza na kujiona ni wa kiwango fulani, lakini siku zote hata watu wote wanamtambua hivyo, ni mwepesi wa kufanya maskhara na kila mtu, akamfanya kila mtu anayefanya kazi naye, awe mkubwa wake awe mdogo wake, wote wajione wako sawa naye tuna kwa hivyo kuwa huru kumwambia kile ambacho wanakisikia.
Wakati wote ambapo Babu Duni alikuwa mgombea wa urais tukiwa CUF, kati ya mambo ambayo ungeyatarajia Babu Duni akija atafanya ni kuangalia changamoto zinazowakabili watu kwenye eneo husika, na angetumia mifano rahisi sana. Moja kati ya jambo ambalo mimi lilinivutia ni namna ambavyo alikuwa anaweza kumchukua mtoto mdogo na kuonesha yule mtoto mdogo pale alipo na future yake inavyoharibiwa na utawala wa sasa na yale ambayo yangeweza kuwa ni matarajio ya huyo mtoto kama angepata aina ya uongozi ambao unajali na kuthamini namna ya kumkuza Mtanzania atakayekuwa na future bora katika maisha ya siku za usoni.
Amenifundisha kwamba kama kiongozi unatakiwa uache Ubinafsi, uangalie hasa kile ambacho kimekuweka kwenye power na kuweza kutumikia.
Na nakumbuka wakati ambapo babu alitakiwa aache uongozi kwa ajili ya kwenda kutumikia nafasi nyingine, babu alikubali kuacha uongozi, na kipindi chote babu alikuwa ni mnyenyekevu sana kwa wenzake kwa kweli. Hata pale inapotokea kukwazana ama kutofautiana, ni mtu aliyekuwa kwa kweli hana kinyongo.
Kwa kweli Babu Juma Duni Haji ni tunu katika chama chetu au harakati zetu na Tanzania kwa jumla. Babu Juma ni mtu ambaye amejitoa sana kwa hali na mali. Naona ni mtu ambaye ni mkweli, lililokuwa moja atakwambia moja, nyeusi atakwambia nyeusi, habadiliki, ni mtu mwenye msimamo.
Ni mtu mwenye huruma sana, na mtu ataona kama mtu wa kawaida tu, lakini Juma ana huruma sana. Toka tuko wadogo hivi, ukiwa na kitu cha kusaidia na yeye hana au anacho lakini si kikubwa, Juma anaingia.
Nimeanza kumsoma Babu Duni kabla ya kumuona. Wakati tunasoma tuko vyuoni, tumesoma moja kati ya kesi maarufu sana hapa Zanzibar. Kesi ile hasa ndio imefanya watu watanabahishe juu ya ubovu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maanake walipewa kesi Babu Duni na wenziwe ya uhaini, na matokeo yake mahakama ya rufaa ikaja ikasema kwamba Zanzibar haiwezi kufanyiwa uhaini.
Ni mtu mchangamfu, ni mtu wa mizaha na ni mtu wa kupenda sana kusaidia maarifa. Lakini katika kumbukumbu ambayo haitaondoka katika familia yangu mimi na Babu Duni ni siku ya tarehe 7 Machi 1996. Mke wangu aliposhikwa na uchungu pale ambapo Babu Duni tukikaa pamoja jirani na familia yangu, ni mtu wa mwanzo aliotoka bana na kumuingiza ndani ya gari yake na kumkimbiza eneo la Vikokotoni, ambayo pale familia ilikuwa pana mwanandugu ambaye ni nasi, na akajifungua mtoto wangu wa pili Amran Salim Bimani. Kwa hivyo kuchelewa kwa Babu Duni au haraka wake wa kubeba, akaacha kila kitu, basi Amran angezaliwa ndani ya gari.
Juma Duni Haji ni mwanasiasa mnyenyekevu kwa maana hasa ya unyenyekevu na mtii kwenye malengo na shabaha za harakati ambazo anazipigania.
Na kubwa ni kwamba ni mtu mwepesi wa kushare experience yake, na ndio maana siku zote mimi tokea mwanzo nilikuwa namtania, namwambia I wish hii Babu brand kama ingekuwa ni kitu kinanunulika, basi mnunuzi wa kwanza ningekuwa mimi.
Huyu ndiye Juma Duni Haji ambaye si kazi rahisi kumaliza kuzielezea sifa zake.